Kwa majina naitwa Dr. Pendaeli Sifueli, ni meneja Damu Salama kanda ya Mashariki. Tunahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Tupo hapa katika kituo hiki cha maliasili cha Pugu Kazimzumbwe, ambapo sisi tuliita ni Ushoroba Damu Drive kwa ajili ya dhumuni la kutangaza utalii wa ndani, lakini pia kuhamasisha vijana wajue utalii wa ndani na pia wachangie damu ili kuweza kuokoa maisha. Lengo kubwa ni kwamba tumesema changia damu bila stress, tukiwa na maana ukiwa katika mazingira haya utakuwa umetulia, umerelax, unaangalia mali asili, vitu vya asili kabisa, kwa unakuwa unachangia damu bila wasiwasi wowote, na hiyo unafanya utalii wakati huo umeokoa maisha ya mama mjamzito anayetokwa na damu nyingi akiwa hospitalini, umeokoa wagonjwa wa saratani na umeokoa pia watu wanaohitaji damu. Kwa nini tumefanya kuchangia damu mahali hapa? Kwamba tumekuwa tukizungumza sana changia damu, kuna wenzetu wanakufa, changia damu, kuna wenzetu wanakufa. Ni sahihi kabisa, wenzetu wanakufa kwa damu, lakini pia kuwa na moyo ambao hauna stress, unajitolea kitu ambacho wewe mwenyewe umerelax. Kwa hiyo tumeona ni vyema tutoe usafiri kwa vijana wetu waje huku ili waweze kuchangia damu kuweza kuokoa maisha. Kama nilivyokwisha kusema, watumiaji wakubwa wa damu ni mama zetu wakati wa kujifungua, watoto chini ya miaka 5, wagonjwa wa sickle cell, hao pia wanahitaji damu, kwa pia ajali mbalimbali za barabarani. Lakini jambo kubwa ambalo serikali ya awamu ya sita imefanya ni pamoja na utalii wa ndani ambalo hii tunaliunga mkono. Lingine ni uboreshaji wa huduma katika maabara zetu za Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Tumepokea mashine za kisasa kwa ajili ya kupima damu, hizi zinaitwa automations machine kwa ajili ya kupima damu. Na pia tumepokea mashine nyingine kubwa imefungwa hivi karibuni. Hii mashine ni kwa ajili ya kuvuna mazao ya damu kutoka kwa mwanadamu. Mashine hii itakapoanza kufanya kazi ni kwamba mchangia damu atalala, tutachagua seli tunayohitaji. Kama tunahitaji seli nyekundu, tutatoa seli nyekundu peke yake. Baada ya hapo tutamruhusu mgonjwa au tutamruhusu mchangia damu aondoke. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni mafanikio makubwa ambayo tumepata katika serikali ya awamu ya sita, ikiwemo pamoja na utalii pamoja na kuchangia damu bila stress.
Naitwa Halima Ahmed Kopwe, ni Miss Tanzania 2022. Nilipata taji langu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu. Leo niko hapa kwenye event ya kuchangia damu na nimehamasika sana kuchangia damu kwa sababu kama unifuatilia vizuri unajua nina project ya kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Mara nyingi mama akiwa anafariki kipindi cha kujifungua, sababu kuu ni kupoteza damu nyingi. Kwa hiyo hichi ndio ambacho kilinivuta sana mimi kuwa mchangiaji damu na mhamasishaji wa kuchangia damu mara kwa mara. Nafanya kazi na Damu Salama na leo wamenialika hapa kama mhamasishaji, na pia nimetoa damu, nimechangia damu na wahamasisha vijana wenzangu kwa sababu ndo nguvu kazi ya nchi. Sio tunachangia damu mara kwa mara. Damu ya mtu mmoja ina uwezo kusaidia maisha ya watu watatu. Kwa hiyo imagine una save maisha ya watu wangapi kwa damu yako pakti moja tu. Na pia nipo hapa kwa ajili ya kutalii. Tunasema tunachangia damu, tunaokoa maisha bila stress. Hii sehemu iko very peaceful. Pia tunafanya pia utangazaji wa utalii wa ndani. Tunamsupport sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tupo pamoja naye. Wahamasisha sana, ningependa kuwapa nguvu na kuambia kwamba wengi wanaogopa kwamba kuchangia damu unaweza ukaumwa au wana notion ya kwamba unaweza ukapata matatizo mbeleni, lakini napenda kuhakikishia kwamba ni kitu ambacho ni kirahisi sana. Ndani ya dakika 15 unakuwa umemaliza tayari kuchangia damu. Leo kuna wanafunzi wa vyuo mbalimbali, lakini wanavyuo wa Tanzania ni wengi sana. Na kama nilivyosema hapo awali, damu ya mtu mmoja inasaidia maisha ya watu watatu. Napenda kuhamasisha wenzangu wazidi kuchangia mara kwa mara ili tuzidi kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Asante.
Okay, naitwa Catherine Ezekiel Majere, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kishiriki cha Elimu DUCE. Kwa kutambua umuhimu wa kuchangia damu na kuokoa maisha ya watu wengine, siku ya leo tumejitolea kuja huku kwa ajili ya kuja kufanya uchangiaji damu. Na sababu kubwa ambayo imetupa msukumo sisi wa kuja huku ni kutambua umuhimu wa Watanzania wetu katika nyanja zote za maisha. Kutambua umuhimu katika hali za kijamii, kiuchumi, kisiasa pamoja na kiafya kiujumla. Na pia tumeamua kuja kuchangia damu leo kwa aina ya utofauti kabisa kuliko na namna ambavyo huwa tunafanya kivingine, kwa lengo la kuendelea kuitangaza Tanzania yetu kwa namna moja ama nyingine. Changia damu, okoa maisha kwa kila Mtanzania.
Tukumbusha kuwa kuchangia damu sio lazima hospitalini au benki ya damu, bali hata kwenye tua za kitalii kama hapo Ushoroba unaweza kufurahia vivutio vya asili huku ukiokoa maisha ya wahitaji wa tiba ya damu. Aidha, tua hii ni mwanzo wa tua nyingine nyingi za kuhamasisha utalii wa ndani na kuchangia damu kwa hiari. Mpango wa Taifa Damu Salama Kanda ya Mashariki tumeanza na Ushoroba Ushoroba Dam Drive Tour hapa Kisarawe, ambapo kuna vivutio vingi vizuri vya kitalii vinavyowavutia Watanzania na mataifa mengine kuja kuona na kufurahia uoto wa asili.
Kuna mikutano miwili jamani, tunashindwa kuzungumza kidogo. Changia damu, okoa maisha. Niseme kwamba kama tulivyosikia takwimu, sisi kama wilaya mwaka jana tulikuwa tuna malengo ya kuchangia units 659, lakini tukaweza kupata unit 1336. Matokeo yake ni kwamba kwa mwaka jana hatukuweza kuwa na kifo hata kimoja cha mama wala mtoto. 90% ya damu ambayo tunaipata inaenda kwenye wodi ya watoto chini ya miaka 5 na inatumika kwenye uzazi. Mafanikio hayo sio ya kwangu, ni ya Watanzania wote ambao walijichangia kutoa damu. Ni watu kama nyie ambao mnatoka mbali, mnaacha shughuli zenu, mnakuja hapa mnachangia damu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, lakini niwaambie kwamba mnachokifanya ni kitu kikubwa, kinaokoa maisha ya watu wengi, kinaokoa gharama, kinarudisha matumaini na kinatunza jamii. Mimi ni Mkristo. Sisi kanisani tunafundishwa kwamba ukitoa sadaka upande huu, mkono huu usijue. Unapochangia damu, anayekuja kuitumia umfahamu. Kwa hiyo katika vile vigezo vya sadaka unakuwa umejikizi kwa 100%. Lakini pia malengo ya maisha ni kuleta mwanga duniani. Kwa hiyo ukichangia damu umesaidia sana kuleta mwanga duniani. Lakini pia sisi maisha yetu, baraka zetu zinapitia kwenye mikono ya watu. Kwa hiyo baraka ya mtoto fulani kuwa kuzaliwa salama na kuwa mzima kama alipungukiwa damu, ina maana ilikuwa imepitia mkononi mwako. Kama tukipata mama ambaye wakati anajifungua amepoteza damu nyingi, and then akaongezewa damu kwa sababu ya mchango wako, ina maana baraka za yeye kuwa hai zimepitia kwenye mikono yako. Lakini na wewe pia unapoenda mbele, riziki zako na mambo mengi ambayo utafanikiwa katika maisha yako yatapitia kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo kuja kwenu hapa mmeleta baraka kwa watu wengine, lakini naamini pia Mwenyezi Mungu na yeye atawalipa kama nyie mlivyofanya nini, mlivyotoa. Kwa hiyo kwa hayo machache niseme nimewapongeza sana na tunawashukuru sana. Kwa kweli mchango wenu ni mkubwa. Mwaka jana tumefikia lengo, lakini mahitaji yapo kila siku. Kwa hiyo mwaka huu tutaweza kufikia lengo kama tutakuwa tuna watu ambao wanafika na kuchangia damu. Lakini nimeambiwa kwamba amchangie hapa, tumechangia na sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi niwaambie kama pia muendelee kuchangia na sehemu nyingine kama mnaweza, sababu mahitaji haya sio tu Kisarawe, kwa sehemu nyingi. Na kama mmesikia kipaumbele cha Mheshimiwa Rais ni usalama wa mama na mtoto, ni moja top top kipaumbele chake. Kwa hiyo pia mmefika hapa, mmemuunga yeye mkono. Nafikiri Fred ameelezea vizuri kuhusiana na msitu wa Pugu. Mimi labda niongeze vitu viwili tu. Huo mpugupugu ni mti ambao uko hapa tu, haupo sehemu nyingine yote duniani. Na Minaki shule pia imetokana na jina la mti unaitwa Mnaki ambao upo hapa, haupo sehemu nyingine duniani. Amezungumza kupanda ile kwenda kufanya nini? Hiking, lakini nashauri kama una mazoezi ni kilomita 7, si ndio? Ni kilomita 7. Hapa ni kilomita ngapi? 1.7 mnaweza mkaenda. Sawa. Lakini asanteni sana. Karibuni sana Kisarawe. I hope to see you again and again and again. Asanteni sana.
Maisha sasa yamerahisishwa sana. Kupitia Global App unaweza kuuza, kununua na hata kujiendeleza kielimu kupitia programu ya Past Papers na Gulio ndani ya Global App. Kupitia Past Papers, mwanafunzi wa chuo hukutanishwa na marejeo ya mitihani mbalimbali toka vyuo vikuu tofauti hapa nchini. Na kupitia Gulio, mteja huweza kufanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile na kuwasiliana na muuzaji moja kwa moja. Pakua Global App kupitia simu yako ya mkononi. Kwa Android ingia Play Store na kwa iOS ingia App Store. Pakua Global App ukutanishwe na ndoto zako. Global App inawaleta watu pamoja.